@NTV Kenya, @SalimSwale001. Tukianza taarifa yetu basi mtazamaji, bunge linatarajiwa kupitisha mswada wa kuidhinisha mapendekezo ya ripoti ya BBI, huku kampeni za kuhamasisha Wakenya kuhusu mapendekezo ya ripoti hiyo zikitarajiwa kuanza wakati wowote kutoka sasa. Haya ni kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga walipofunga rasmi kongamano la wabunge na maseneta katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, kongamano ambalo lilikuwa linalenga kutoa mwelekeo kuhusu mustakabali wa ripoti ya BBI. Mwandishi wetu Bridget Singana amekuwa akifuatilia kongamano hilo na sasa analikunjua jamvi la NTV jioni.
BBI na Kenya moja. Asanteni sana.
Ni kauli mbiu iliyoafikiwa hapa Naivasha baada ya majadiliano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ikiashiria kung'oa nanga kwa meli ya kutekeleza mapendekezo kwenye ripoti ya BBI.
We stand here today on behalf of the approximately 300 members of parliament from both the National Assembly and the Senate to declare our total unwavering commitment to the BBI. We are ready to proceed popularizing the report across the country. We have a schedule of activities that would culminate in a referendum to bring very meaningful and very far-reaching amendments to the Constitution.
Huku wabunge na maseneta waliokuwa katika mkutano wa faragha na Rais na Raila Odinga wakisema kuwa hoja zao zilisikilizwa na zitazingatiwa kabla ya ripoti hiyo kufika bungeni.
One of the things that has really been strong in communities, especially in rural communities, is CDF. So one of the things that was guaranteed, that we have actually raised a concern over, is the issue of CDF. So the committee will look at it.
Senate has won because we shall have funding for the first time. And Senate will have women representative. I am there already, and we are seeing ourselves being armed. Now it is not just about all the flower girls you have been hearing. You can now hear a leader who has responsibility and where money is following that responsibility.
The one thing they emphasized which really impressed me is the kind of unity they want us to have in Kenya. They want inclusivity so that we include everyone in Kenya in the exercise of this BBI proposal.
Nafasi zinapunguzwa kwa kuhakikisha kwamba wale prime minister atakuwa anatoka bunge, deputies wake wawili watakuwa wanatoka bunge. Kwa hivyo kuna position zinaongezwa. Actually zinapunguzwa kwa vile mawaziri ambao walikuwa wanatoka nje ya bunge watakuwa wanatoka bunge. Kwa hiyo zile position za mawaziri ambazo zilizokuwepo hazitokuwepo tena kutoka nje.
Swala la ukosefu wa fedha za kuendesha kura ya maamuzi zikipingwa vikali.
If there is any request that will be done to my committee, that will be done in the National Assembly in regard to appropriating funds for a possible referendum, because there has to be a referendum, then we will be able, and we are on hand to consider that kind of a request.
Kina mama, vijana na walemavu pia wanasemekana kuzingatiwa kwenye nyadhifa za uongozi kwenye ripoti hii inayopendekeza kuwa kesi za ufisadi zikamilishwe ndani ya kipindi cha miezi 6 na kaunti zikitarajiwa kupata fedha zaidi. Wabunge hasa wakiwarai wenzao walio na msimamo tofauti kuwaunga mkono.
Not any one person is greater than Kenya. Kenya, the nation, is greater. BBI is the fulfillment of the words of the national anthem. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace and liberty.
Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wameondoka hapa Naivasha na uhakiki kuwa wabunge na maseneta waliofika hapa wataweza kupitisha mapendekezo ya BBI kama ilivyo, na Wakenya wataelekea kwenye